Halo, mambo vipi? Wadau wangu wa Royal B Production. Leo nimekuja kitofauti kidogo. Mbele yangu hapa nina picha za aina mbili. Hizi picha ni size ya A4 zote mbili, lakini kuna namna za tofautiana hata kwenye bei. Picha hii ya kushoto inauzwa 15,000, picha hii ya kulia kwangu inauzwa shilingi 10,000. Nilikuwa napenda niwaeleze utofauti wa hizi picha. Lengo la kufanya hivi, nataka siku ukiwa unataka picha ujue ni picha gani itakufaa zaidi, na wewe kupitia hii utajua kwamba ni picha gani nzuri na imara. Usiangalie bei. Nikianza na picha ya kushoto, hii picha ni ya mbao. Nitaelezea ni kwa nini ina bei tofauti kidogo na picha ya huku kulia. Hii picha imetengenezwa kwa material ya mbao. Material haya yanaifanya hii picha kuwa ni ngumu sana na imara, hasa hasa wewe kama nyumbani una watoto wakorofi wadogodogo, sio lazima wakorofi. Mtoto anaweza tu akaamua akaivuta au akaiangusha bahati mbaya, lakini hii picha ni imara, ni kwa sababu imetengenezwa na material ya mbao. Lakini pia tu sio material ya mbao, mbele ya picha kuna cover ambayo imewekwa ambayo ni material ya glitters, hivyo kuifanya hiyo picha iwe protected, kwa hiyo picha haiwezi kufikiwa. Lakini pia material ya glitters yanaifanya pia hiyo picha kung'aa, kwa hiyo inaongezea muonekano. Hii picha inang'aa sana, inameremeta, ni nzuri sana jamani. Lakini pia ukiangalia kwa pembeni ina kama bevels. Hizi bevels zimeifanya ionekane ni ya kitofauti. Ukigeuza kwa nyuma imekuja na option za kakichuma fulani hivi ambako haka unaweza ukaamua mwenyewe uining'inize sehemu ama ukaamua mwenyewe uiweke chini. Na hii material ni aina ya silver ambapo ni ngumu kiasi, ambapo inaweza kakaa na isiweze kuregea wala kuvunjika, tofauti na picha ya frame ambapo imetengenezwa na material ya board, ni rahisi kuharibika. Kwa vigezo hivyo inaifanya iweze kuuzwa 15,000. Hii picha ni ya glass ama ya kioo. Hii picha inauzwa shilingi 10,000, japokuwa bei yake inaweza ikabadilika kutokana na frame ambazo tutazitumia. Uzuri wa hii picha bwana, ina mionekano tofauti. Ni wewe tu unaweza tu ukaamua utumie frame namna gani. Unaweza tu ukapata options za frame nyingi. Inaweza kuwa na frame kama hivi nyeupe, inaweza kuwa na blue, inaweza kuwa na frame ambazo zina urembo na nakshi nakshi tofauti, decoration mbalimbali tofauti na hii picha. Kwa hiyo tofauti wa hii na hii unakuja kwenye kuanzia hapo. Lakini pia nyuma ya hii picha pia imetengenezwa na cupboard, hiyo board ambayo inakusaidia kuweza kuifanya picha yako iweze kukaa chini ama picha yako uweze kuweka juu kwenye ukuta. Hiyo ni option nzuri za hii picha. Lakini pia mbele yake ina glass. Hiyo glass pia zinatofautiana kwenye thickness, nikimaanisha upana. Upana wa kioo pia unatofautiana kwenye hizo glass. Kwa muonekano pia hii picha ni nzuri, lakini pia inakupa option ya size kwa sababu hizi frame zake kidogo ni pana. Kwa hiyo kwa kuangalia tu kwa haraka unaweza kuona kama hii frame ni kubwa, japokuwa zote ni A4, lakini hizi frame zake ni kubwa sana. Tupe comment picha yako gani unaipenda kati ya hizi mbili. Lakini pia kupitia hivyo unaweza ukawa umeshatambua ni picha gani kwako wewe itakufaa na mazingira yako. Asanteni sana, msisahau kutufollow kwenye peji zetu za TikTok, Instagram na Facebook. Unaweza tu ukatafuta jina langu pale DirectorBenny, huwa na post kazi zangu mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya Royal B Studio. Sio tu hizi picha, lakini tuna huduma nyingi sana tunazitoa hapa. Sawa, unaweza ukatupigia namba za simu zinazopita kwenye screen yako hapo chini. Asanteni sana, nawashukuru sana, karibuni sana Royal B Production.